Said sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi wafuatiliaji na watazamaji wa channel ya Al Azhar TV Tanzania, tupo tena katika moja ya viwanja muhimu hapa Saudi Arabia, napo ni uwanja wa ndege wa Mfalme Abdulaziz, tukiwa na moja ya wakongwe katika shughuli za ibada za hija Tanzania na Saudi Arabia. Sio wa kutambulishwa, kuwepo kwake katika screen, kuwepo kwake katika shasha ni utambulisho tosha. Lakini kwa faida ya watazamaji na wafuatiliaji wa TV yetu, tutamuomba Alhaji aliyokuwa mbele yenu ajitambulishe kutokea mwanzo, yeye ni nani na shughuli za haji zinamtambua yeye au yeye anazitambua shughuli za haji, atakuja kutuambia yeye mwenyewe. Alhaji, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhaji, wasiokujua lakini wana hamasa na hawawezi hata kusubiri kutokujua wewe ni nani Alhaji?
Mimi kwa majina naitwa Abdurrahim Tumaini Robrakilia. Ni kijana bado, kiji mwanafunzi wanasema, kiji mwanafunzi. Alhamdulillah, ni mkurugenzi wa Ibn Batuta Tours Limited ambao ni kampuni inajihusisha na mambo ya haji na umra na mambo ya ticketing pia, tunauza tiketi ndani na nje ya nchi.
Mashallah. Alhaji, umekuwa ukitumikia taasisi kubwa kabisa ya Ibn Batuta. Neno au jina Ibn Batuta lilitoka wapi?
Jina la Ibn Batuta limetokana na mwanatarikh ambaye anaitwa Ibn Batuta. Anajulikana sana, ambaye alitokea Magharibi ya Morocco na alitembelea mpaka Tanzania, alishakuja mpaka Kilwa, alitembea duniani nchi takriban 40 na kitu hivi. Kwa hiyo hilo jina kutokana na huyu mtu ni mtu wa traveling na wa kutembea, kwa hiyo jina tukalitoa kule tukaleta huku pia, kwa sababu na sisi tunafanya kazi za kusafiri safiri, ndio maana tukaliita taasisi, yani kampuni tukaita Ibn Batuta.
Mashallah, tulikuwa hatujui hayo. Ibn Batuta ina uhai wa umri gani?
Ibn Batuta ina uhai wa umri wa miaka 4 sasa.
Mashallah.
Lakini watu wamiliki Ibn Batuta na watendaji wa Ibn Batuta katika haji ni zaidi ya miaka 15. Naam.
Manake ndio maana tukataka utujuze wewe ni nani. Kwa hiyo ngoja turudi kwanza. Said Ibrahim Alhaji, umekuwa ukitumikia shughuli za ibada ya hija kwa muda gani sasa hivi?
Alhamdulillah ni zaidi ya miaka 15 sasa hivi, kwa sababu nilianza kutumikia ibada ya hija nikiwa mwanafunzi wakati niko Madina nasoma. Nimesoma chuo Madina, Jamia Islamia, Islamic University in Madina. Nimesoma kwa muda wa takriban miaka 8. Kwa hiyo nimetumikia ibada ya hija kwa miaka yote hiyo. Sasa baada ya kumaliza pia, wallahi alhamdu, Allah akani tunuku, anasema kwa tunuku hii fadhila kubwa, akanijalia tena nikaja nikaingia katika sharika ya Al-Bushra ambayo sasa hivi haipo tena. Nikafanya kazi ya Al-Bushra kwa muda wa miaka 3, kisha ndio ikaja ikafunguliwa Ibn Batuta.
Mawazo ya kufungua Ibn Batuta nani alikujuza? Yes. Wazo la Ibn Batuta alilitoa nani?
Wazo la Ibn Batuta wallahi alhamdu alitoa mzee wangu ambaye ndo director mkubwa, baba yetu Muhammad Hassan Ali, inshallah, ambao ni maarufu na anajulikana. Wazo alitoa na sisi tukaliangalia tukaona jambo zuri. Alhamdulillah likapita kwenye kamati ya Ibn Batuta na jambo likatimia. Wallahi alhamdu.
Mashallah, alhamdulillah. Kutumikia au kuwahudumikia wageni wa Allah ambao ni mahujaji au mu'tamirina ni dhima kubwa, hasa ukilinganisha na umri wako Alhaji Abdurrahim. Wewe hii kwako inakupa unaibebaje hii?
Wallahi alhamdu, sijui nisemaje, ni kwanza ni fadhila kubwa ambayo Allah kanitunuku, kama Allah alivyosema dhalika fadlullahi yuti man yasha. Allah amchagua mtakaye na akamjalia afanye kazi ya haji. Na sikutarajia, kwa sababu nakuja kusoma dini hapa Saudi Arabia Madina nikiwa na miaka 24 nimeanza kusoma dini alifu yani. Nimesoma shule nikasoma uhasibu, kisha nikapata bahati kuja kusoma Jamia Islamia, na Allah akanijalia toka nimeingia nilikuwa natumikia wageni wake. Na wallahi alhamdu, nikamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awe nijalie niweze kuwatumikia wageni wake, kwa sababu hakuna jambo bora na zuri kuwatumikia wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mfano mdogo tuseme tu kwamba wewe una jirani yako, kisha ukatoka ukaenda safari ukajua na mgeni, jirani yako akamhudumia mgeni wako vizuri mpaka uliporudi safari yako.
Kisha ukisharudi jirani anakupa mgeni wako, anakuambia mgeni wako huyu alikuja kwa ajili yako, nimemhudumia huyu mgeni wako. Uta feel vipi yani? Utasikiaje hiyo shughuli uliokuwa nayo itakuwa ni ya hali ya juu. Sasa inakuwaje kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa Allah inakuwa mathalul a'la zaidi. Kwa sababu gani? Yeye hao ni wageni wake, unawahudumia vizuri, wanakuombea dua, wallahi alhamdu, na neema kubwa sana. Kwa hiyo yani shughuli nayo ni hali ya juu mimi kuwahudumia mahujaji, na huwa napenda sana na feel kitu kizito sana kuwahudumia wageni wa Allah.
Mashallah. Alhaji Abdurrahim, kwa karibu karibu na kupitia mitandao ya habari mbalimbali, lakini pia kupitia harakati zako ambazo zinaonekana za taasisi yako Ibn Batuta, umeonekana kuwa na mafanikio makubwa hususan kadiri siku zinavyokwenda mbele. Nani yupo nyuma ya mafanikio haya?
Wallahi, mafanikio ya Ibn Batuta ni watu wengi sana. Ukianza kuwataja hapa ni watu wengi sana. Kuna watu ambao wanatoa rai, kuna watu ambao wako ofisini, kuna kazi. Yaani Ibn Batuta imekamilika kwa sababu ni timu kubwa yani. Ina timu hiyo ya mambo ya ticketing, ina mambo mpaka watu IT wa Ibn Batuta wako wote hao. Nikitaja kwa majina ni wengi, sitaki kuwataja, lakini wanajijua wenyewe. Hao ndo mafanikio ya Ibn Batuta. Allah Subhanahu wa Ta'ala, thumma hao wote wanafanya nini? Wanajalia mpaka Ibn Batuta inaenda inakuwa kila siku, na kwa sababu wanatoa rai ambazo ziko qayyim na ni nzuri, kwa hiyo tunafanyia kazi kutokana, kwa sababu hija sasa hivi imebadilika. Yani hija sio kazi kama zamani. Unajua, tukiangalia hija ya zamani ni kwamba watu walikuwa wanakuja wachache na watu wazima tu, lakini sasa hivi hija imebadilika mpaka vijana, na hiyo unaweza kusema kwamba wanatuona pia sisi vijana tunasimamia, na wao vijana wanapata hamasa ya kufanya nini, ya kuja. Na sasa hivi tukiangalia kama sisi tuna mitandao ya kijamii, tumeweka mitandao ya kijamii na tunatangaza zaidi, ni kwamba watu, dunia sasa ilivyo inataka sana kwenye mitandao ya kijamii ili tutangaze. Sasa tukitangaza na watu wanakuja, lillahi alhamdu, neema, na ni tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila hiyo.
Tuna talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Alafu tuna aya waadhin fi nnas bilhaji yatuka rijala. Ipi ukisikia hulali?
Yani zote mbili, aya nikisikia sasa, lakini talbia ni zaidi. Hata kwenye simu tu nikisikia huwa nakumbuka mara kwa mara, kwa sababu ibada ya hija ikikaa na umra ikikaa kwenye mwili ikiwa imeingia vizuri, huwa unatamani.
Allahu Akbar.
Ukimisi hata siku moja unajiona kama vile unaumwa, lakini ukisikia, kwa sababu ni wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuita katika nyumba yake na unakuja unatekeleza ibada ya umra na unahudumia wageni wake, ni jambo kubwa, jambo adhim sana. Yani ni neema ambayo haiwezi yani sijui uishukuru vipi yani.
Mashallah.
Umeona?
Mashallah.
Ndio hivyo tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hiyo yani.
Ibn Batuta inatumia njia zipi kuwafikishia waumini wa dini ya Kiislamu kuhusu ibada ya hija na hatimaye kuweza kupata idadi ya kuwaleta kutekeleza ibada? Mnatumia njia zipi?
Yani sisi njia tunatumia ni nyingi sana. Kwanza kabisa tunatumia social media one by one, watu moja moja, na mahujaji wetu ambao wanakuja na mu'tamirin wote wao pia ni maagent wetu, kwa sababu wao tunawapa huduma nzuri, pia wakifika wanaeleza wenzao. Lakini pia tumeanzisha kwenye YouTube channels tunazo, Instagram, kwa tunahamasisha kwa kuonesha kwamba huduma zetu tunazotoa ndo hizi, ili watu wapate hamasa na wapate kuja na kuwajalia Waislamu wengine pia ambao ni wapya hawajui uwajibu wa hii ibada, kwamba wanapata hamasa na kujua kwamba kumbe ibada ya haji na umra ni wajibu kwetu. Kwa sababu mfano unajua unapokuwa una uwezo wa kununua nyumba, gari, viwanja, wewe una wajibu wa kuja haji, kwa sababu haji ni dola 6800, 7000, kwa milioni 18, 19 hapo, kwamba uwajibu huo ni wajibu kwako, kwa sababu unamtanguliza Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kwa kuamrisha wewe uje kutekeleza ibada nini ya haji. Kwa hiyo mtangulize kwanza Mwenyezi Mungu na mambo mengine yatafuata. Na ni jambo rahisi sana kwa kiakili ukifikiria, kwa sababu unatekeleza ibada ya hija kwanza, na hayo mambo yote ya dunia unayataka unakuja kumwomba Mola wako tena hapa kwenye nyumba yake, ina maana atakupatia.
Mashallah.
Kuna mfano mdogo tunasema kwamba unapoomba Allah Subhanahu wa Ta'ala maji usimuombe glasi, muombe bahari, kwa sababu ana uwezo wa kukupa zaidi ya bahari. Sasa wewe umepewa uwezo, njoo muombe Mola wako, atakupa vyote unavyovitaka. Uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu Akbar. Alhaji Abdurrahim, wallahi wewe ni lulu. Kama kijana mdogo sana, unadhani unatumiaje nafasi hii ya kuwa kijana kuwafikia mahujaji vijana walioko hapa Tanzania?
Naam. Inshallah tunaweka program ambazo sasa hivi tutaanza kuendea Vijana wote kwenye sekta za serikali, kwenye kilimo, kila sehemu tutawekea semina na kuwaelimisha jinsi gani umuhimu wa ibada hii ya haji na umra. Kwa hiyo tutaendea na tuna safari pia za mikoani tumeandaa, ambayo tutakuwa tunaenda mikoani, kila mikoa. Tutaanza kusini, lakini sasa hivi tutaanza kati, kisha tutaenda kaskazini, ili kuelimisha vijana wajue, kwa sababu vijana, ibada hii kwanza ni muhimu sana mtu aje kufanya akiwa na nguvu yake, kwa sababu katika muda wote zaidi ya miaka 15 tunafanya, tumeona wazee wakifanya ibada hii huwa wanateseka sana kutokana na nguvu zimeshapungua katika mwili, au wale ambao wanaendeshwa na wheelchair huwa wanapata tabu sana. Na ibada hii ni ibada ambayo inakusanya mambo mawili, ni mali na nguvu ya mwili. Kwa hiyo lazima vitu vyote viende pamoja. Sasa ukija kiwa kijana utafurahia ibada yako na utafurahi kweli kweli unaifanya kwa vizuri, na utapata shughuli ambayo ni nyingine haielezeki yani. Yani unajua, yani ile feeling ambayo unaipata baada ya kufanya ukiwa kijana haielezeki, na pia inakutunza kwa sababu unafanya hija na umra inakujalia unaweza kutunza ibada yako. Hata kwenye maasi utakuwa nini, unaogopa kuingia kwa sababu umeshatekeleza nini ibada ya haji na umra.
Kuna watu ambao wanasema kwamba wanapenda kufanya ibada ya hija wakiwa watu wazima, yani wamalize kuishi kwanza. Hawa wewe unazungumziaje?
Subhanallah, la haula wala quwwata illa billah, ni kitu wanakiongelea adhimu ambacho hakijui. Kwanza kabisa sidhani kama imesha kutokea mwanadamu ambaye anaweza kumaliza mambo duniani.
Allahu akbar.
Hajawahi kutokea, hata mitume wala nani.
Allahu akbar.
Madhambi yako mwanadamu anafanya, kuna madogo na makubwa, lakini kubwa ni mwanadamu kwende kurejea kwa Mola wako na utekeleze hizi ibada ya haji na umra mapema.
Sahihi.
Na haimaanishi kwamba ukishatekeleza ibada ya haji na umra kwamba utarudi unakuwa malaika, kwamba utembea kwenye ardhi kama vile yani wewe haukosei.
Unakuwa malaika.
Kama ni mwanadamu utakosea, lakini kubwa kabisa ni kutunza ibada yako, kuwa pale Mwenyezi Mungu anapokuamrisha na kukosekana kule Mwenyezi Mungu alipokukataza. Basi hivyo tu, ni very simple sana. Lakini madhambi, wewe kama mwanadamu kila siku unakosea na unatakiwa urudi kwa Mungu. Na mbora wa mwanadamu ni yule ambaye anakosea kisha anarudi kwa Mola wake.
Kwani vijana wanakufa?
Vijana wanakufa na tukiangalia sasa hivi wanaokufa wengi ghafla ni vijana.
Kwa hiyo una wito gani kwa vijana ambao wao nadhani watafikia miaka ya 60, 70, 80 watekeleze katika ibada hii, watekeleze ibada katika umri huo, wakati kumbe wanakufa katika umri huo huo? Una wito gani katika hili?
Yaani katika wito huu napenda kuwashajiisha vijana sana, usingoje, kwa sababu hujui muda gani unaondoka dunia hii, hujui ni kesho, sasa hivi. Kwa hiyo nakuhamasisha wewe kijana, jipange uje kutekeleza hizi ibada mapema. Mathalan Watanzania sisi tunapewa idadi kubwa sana, kota ya watu 25,000, sawa, lakini watu wanakuja ni 3,500. Sasa ukiangalia ni, lakini ukiangalia nchi zingine wanakuja ni vijana, na kuna nchi ambazo ili upate kuoa au kuolewa lazima uwe hajat ama haji.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sasa unaona, na kuna nchi zingine mpaka upate kuajiriwa lazima uwe haji, kwa sababu anajua huyu mtu atakuwa ni mwaminifu.
Allahu akbar.
Sasa katika Tanzania nayo sasa hivi tuweke misingi mizuri ambayo vijana itawahamasisha kuja. Na sasa hivi wallahi alhamdu, toka miaka mitatu miwili iliyopita hivi, sasa hivi vijana wanahamasika sana. Hata kwenye group unaweza kuja na watu 30, ukuta wazee watu wazima ni watu 6, 24 ni vijana bado. Kwa hiyo tukiendelea kuhamasisha zaidi watu wote, taasisi zote kwa ujumla tuhamasishe ili watu waweze kufanya nini?
Ndio. Ndio.
Kuja katika ibada hizi mbili kuu.
Kuna mwitikio wa kina mama mkubwa sana katika kutekeleza ibada za hija kwa siku za karibuni.
Naam.
Vijana kama nyinyi mnapata mtihani wowote katika kuongoza kina mama?
Wanawake kama wanawake ni mama zetu, ni dada zetu, ni wake zetu, ni watoto wetu. Kwa hiyo wanawake wana changamoto, lakini huwa tunaangalia hizo changamoto, tunadili nazo. Changamoto ni kubwa sana. Kama wakiwa wazee ndio inakuwa changamoto zaidi, kwa sababu sasa kuwa handle inakuwa ni kazi nzito. Sawa, lakini wallahi alhamdu, kwa sababu kwenye taasisi lazima tuweke pia kiongozi wa kike ambao anaweza kudili nao, na madokta pia, kazi sisi watu tuna dokta pia mwanamke, kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kudili nao, kwa sababu wanawake wana mambo mengi sana, lakini changamoto zao tunazikabili hivyo hivyo. Wallahi alhamdu.
Kwa nini watu wachague Ibn Batuta na sio taasisi nyingine?
Ibn Batuta,
Why, yani what is special, yani kitu gani ambacho kinafanya Ibn Batuta iwe tofauti na taasisi nyingine?
Ibn Batuta ni huduma ilikuwa bora, naweza kusema hivyo.
Kwa mfano.
Huduma ilikuwa bora wallahi alhamdu. Sisi kwanza hoteli tunazoweka ni hoteli za karibu zote, na kama umra hii hapa safari wallahi alhamdu nimewapandisha train, lakini sio sifa tu ya train, hapana, wamepanda business class wote, watu wote wamepanda business class kutokea Madina Maka, na ndio kitu ambacho tutakuwa tunaendelea.
Mashallah. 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 Ndio maana wote wananawirika.
Kwa wote wamefurahi ile huduma.
Wanafika kwa sababu business class ukipanda, wanafika kwenye lounge kwanza, unakaa, unakunywa chai, yani unahudumiwa vizuri, kwa hiyo hata unapata ile raha. Na sisi aim yetu kubwa Ibn Batuta, tunataka kukupa huduma iliyokuwa bora yenye ufanisi wa hali ya juu, ili mawazo yako yote Muislamu yawaze kwenye ibada, upate kumridhisha Mola wako. Basi hilo tatuna jingine, na sisi tunatafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayo.
Mashallah. Hajjun.